Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alqaimi ala kulli nafsin bima kasabat, arraqibi ala kulli insan, alladhi la ya'zubu an ilmihi mithqala dharratin fis samawati wal ard. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sayyidil anbiya'i wa ala alihi sadatul asfiya wa ala ashabihi qadatul atqiya. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu, watazamaji wapenzi wetu wa chaneli tukufu ya Al-Hidaya, leo tena biidhnillahi tabaraka wa taala tunaendelea na baadhi ya vipindi vyetu ambavyo tunaviendesha ndani ya chaneli hii. Na leo tutazungumza kuhusiana na jambo la waadhi, namna ya kuwaonya watu. Namna gani dai anatakiwa awe. Kwa nini nizungumze mada hii? Kwa sababu madai kama mnavyoona na mnavyosikia kwamba wako wengi, lakini ndiyo kwanza maasi ndiyo yamepamba moto. Kwa hivyo inaonyesha kwamba huu dai wa madai hauna msaada ila kidogo tu kwa watu. Ina maana ule wadhi hauwezi kupenya katika nyoyo za watu. Sasa leo napenda kidogo nizungumze kwa nini wadhi leo haufanyi kazi kwa watu. Kwanza, nukta ya kwanza nitaanza kwa hawa wasemaji. Imamu Abu Hamid Al-Ghazali, Muhammad ibn Muhammad Abu Hamid Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, anasema alwa'dhu zakatun wa niswabuhu alitiadhu. Maneno ya mwanachuoni huyu anasema, kwanza kabisa waadhi ni zaka. Waadhi ni kama vile zaka. Zaka mtu hatoi ila lazima afike kiwango. Zaka ndugu zangu ni tofauti na sadaka. Swadaka mtu anatoa chochote kile alichokuwa nacho, anatoa chochote atakacho. Lakini zaka ni lazima mtu afike kiwango. Kwa mfano, kama zaka ya mimea, yani nafaka, ina maana mtu hawezi kutoa zaka, kwanza lazima afike magunia 10. Kama ni mahindi, kama ni mtama, kama ni mchele, basi afike kiwango hicho, atatoa gunia moja. Akifika magunia 20 atoa magunia mawili. Akifika matatu atoa 30 atoa matatu. Kadhalika ng'ombe mpaka zifike 30 atoa ng'ombe mmoja. Kadhalika mbuzi au kondoo zifika 40 atoa mbuzi mmoja. Kwa hivyo katika wadhi vile vile huyu mwanachuoni anasema wadhi ni zaka. Ni kipi kiwango chake sasa? Anasema waniswabuhu alitiadhu, kiwango chake cha kwamba huyu sasa amefika daraja la kutoa zaka katika hilo jambo la wadhi, kiwango chake ni kuonyeka yule mtoa wa mawaidha. Yule mtoa mawaidha awe mwenyewe yale anayowaamrisha watu awe ameamrishika. Kama leo mtu ataka kuamrisha swala, basi awe yeye naye aswali swala 5. Kama atakuamrisha watu wafunge, awe naye anafunga. Kama atakuamrisha watu watoe zaka, awe naye atoe zaka. Kwa wasema waniswabu alitiad, kiwango chake ni kuonyeka ule mtoa wadhi. Kwa yaonekana leo katika maafa tuliyokuwa nayo, wanaotoa nyaadhi wengi hawajaonyeka. Kwa hivyo hiyo pia inachangia kuwa ni sababu ya kwamba wale wanaoonywa maneno yale yasipenye kuingia katika nyoyo zao. Lakini vile vile waqala al-Imamu Zainuddin Abdurrahman ibn Shihabuddin ibn Rajab al-Hanbali al-Baghdadi, wanachuoni wanasema la tanfau al-mau'idha illa idha kharajat min alqalbi, hayatanufaisha mawaidha ila yatakapotoka katika moyo wa msemaji. Fa idha kharajat min alqalbi, yatakapotoka yale mawaidha katika moyo wa msemaji, fa innaha tasilu ila alqalbi, hakika mambo yalivyo au hakika waadhi huo utakwenda kwenye moyo wa yule anayewaidhiwa, yule anayeonywa, yule anayekumbushwa. Mawaidha yale yatapenya naye kwenda kwenye moyo wake. Ikiwa msemaji mawaidha yatakuwa yanatoka moyoni, basi yakitoka yatakwenda kwenye moyo wa yule anayepewa mawaidha. Wa ama idha kharajat min al-lisan, ama mawaidha yakitoka kwenye ulimi, fa innaha tadkhulu min al-udhuni thumma takhruju ila al-udhuni al-ukhra. Anasema ama mawaidha yakitoka kwenye mdomo wa msemaji, basi hayo yataingia kwenye sikio la msikilizaji, halafu yanatokea kwenye sikio jingine. Kwa nini? Kwa sababu ni kwamba mawaidha haya hayana nguvu, na hiyo ndio sababu kubwa leo wasemaji wengi wasema kwenye midomo, lakini hawajaonyeka, kwa maana hawajafika kiwango cha wadhi. Lakini baadhi ya maneno ya mwanachuoni mmoja anasema, innal alima idha lam yarid bimauidhatihi wajha Allah zallati mauidhatuhu anil qulub kama yazillu lqataru ani swafa. Hakika mwanachuoni akitokusudia kwa mawaidha yake radhi za Mungu, kama yeye anapotoa mawaidha yake hakusudii kupata radhi za Mungu, hakusudia kuwaonyesha watu dizaini za usemaji na fani alizokuwa nazo, atakuonyesha matilio katika usemaji, anasema basi zallati mauidhatuhu anil qulub, mawaidha yake yale yatateleza katika nyoyo za watu, yatateleza kwa maana hayataingia katika nyoyo, kama yazilu lqataru ani swafa, kama yanavyo teleza matone ya mvua ani swafa, yanaposhuka kwenye mawe. Yani namna mvua inapokuwa inapiga kwenye jiwe, basi vile unavyoona maji hayatuu yakatuama kwenye jiwe, bali yanadondoka. Hivyo hivyo kwa msemaji kama huyu ni kwamba mawaidha yake hayapenyi katika nyoyo. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, machache haya yatosha. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.